Tukielekea eneo la Tana River ni kwamba serikali sasa itawapokonya kwa nguvu silaha wenyeji wa eneo hilo, eneo bunge la Garsen huko Tana Delta, kufuatia mashambulizi ya kulipiza kisasi. Katika mkutano wa faragha kati ya viongozi wa eneo hilo na mkuu wa mkoa wa Pwani, wenyeji walionywa dhidi ya kukiuka agizo la serikali la kutoa bunduki wanazomiliki. Watu 14 waliuawa hapo jana katika shambulizi la kulipiza kisasi, wiki mbili baada ya watu wengine zaidi ya 50 kuuawa kinyama. Inaripotiwa wenyeji wanaendelea kuyahama makazi yao huku shirika la Msalaba Mwekundu likijibidisha kuwashughulikia waathiriwa. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Taharuki bado imetanda katika eneo la Tana ambapo watu 12 waliuawa usiku wa kuamkia jana na huku nyumba 94 zikiwa zimeteketezwa. Hofu kuu hata kwa shirika la Msalaba Mwekundu ni kuwa huenda kukatokea janga la kibinadamu, wakikadiria idadi ya watu waliotoroka makwao kufikia 560. Kulingana na afisa mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu kukabiliana na majanga eneo la Pwani, Sadika Kai, wakimbizi hao waliopiga kambi katika zahanati ya Semikaro kwenye taarafa ya Tarasa wamedinda kupokea msaada wowote hadi pale watakapohamishwa kutoka hapo, wakidai kwamba hawana uhakika wa usalama wao. Ni zahanati hii ambapo maafisa wa polisi wamekuwa wakipiga kambi, tatizo lao likitokana na tetesi kwamba waliovamiwa walikuwa wamevalia sare za maafisa wa polisi, wakihofia ushirikiano wa walinda usalama na wavamizi wao. Idadi kuu ya wakimbizi wakionekana kuelekea eneo la Malindi kwa miguu. Ni mashambulizi ambayo yamepelekea idadi ya wafu kutokana na vita hivi vya kikabila kufikia 70. Mikutano ya amani ambayo imekuwa ikiandaliwa ikionekana kutozaa matunda.
The government is considering all options now available to us, including seriously considering now embarking on a forceful disarmament exercise.
We were to have a leaders meeting so that we can stabilize the processes of peace building in the area. So we are surprised that when these processes were going on, this attack then takes place.
Shughuli ya kurudisha silaha haramu ikitarajiwa kuanza leo usiku kutekelezwa na maafisa wa polisi. Mkutano ulioandaliwa kati ya mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi wa eneo hilo ukiendelea hadi jioni. Serikali imekashifiwa kwa kutotilia mzozo huu maanani. Mbunge wa Garsen Danson Mungatana akimkashifu Rais Mwai Kibaki ambaye anadai kuwa amelipa swala hilo kisogo licha ya uzito wake.
They have a lot of security to use for other areas, but not for our place. The deaths of these people squarely lie in the hands of the office of the president.
Mashambulizi haya ya jana yanajiri wiki mbili tu baada ya watu wengine 52 kuuawa katika kijiji cha Reketa, haya yakiaminika kuwa ya kulipiza kisasi. Esther Kahumbi, KTN Leo.